Hata aibu. Hujisikii vibaya? Shakila, kwa nini unamkosea mmeo kiasi hicho? Kumbuka Shakila, mumeo alikuvesha vazi jeupe la heshima kwa kufanya mke na suti starehe. Alikuheshimisha kwa kutoa kwenu kwa furaha, shangwe na nderemo, na ukajulikana kuwa ni mke wa mtu. Hukustahili kumfanya unamfanyia. Kusafiri kwake ndio imekuwa hoja mpaka unamchiti kiasi hicho. Tena sio mtu mmoja na kuona Shakila. Kwa nini?
Bro, huyu ni mke wa mtu?
Ndio maana ufahamu.
Mimi sifahamu chochote.
Kaka, huyu ni mke wa mtu. Tena mke wa mtu kabisa, kaolewa kwa sheria zote kabisa.
Sasa
mumewe huyu ni ndugu yangu japo sio kuzaliwa, lakini mtu mmoja poa sana. Ni muungwana, mkarimu, mwenye roho nzuri sana. Kanikirimu mema sana na mazuri. Mimi naishi kwake huyu. Lakini mumewe amesafiri, toka asafiri mumewe tabia zake ni hizi. Kwa nini lakini?
Aisee, mimi kanambia hajawahi kuolewa, haijui ndoa na hana mume.
Siasa.
Shakila, kwa nini umenidanganya? Kwa nini umenidanganya? Sasa kuanzia leo futa namba yangu na mimi nitaifuta namba yako. Usinitafute, nisitokutafuta. Toka kwangu. Toka kwangu. Pumbavu.
Umemuomba nani msamaha? Umenikosea nini? Nishakuwa tabia kabisa.
Mpenzi, nimejaribu kuongea na shangazi yangu kuhusu ndoa, lakini shangazi kakataa kabisa. Hataki unioe. Kwani hapa mjini sina ndugu mwingine tofauti. Ningekupeleka hata huko. Sina namna nyingine Shibo. Siwezi tena. Siwezi kuwa mke wako mimi.
Mpenzi wangu Shakila, unajua kwenye maisha kuna vitu viwili ambavyo vinatakiwa kutendeka ndani ya maamuzi yako. Kwa mfano kama wewe mtoto wa kike, kubali kukaa na ndugu, kuishi na ndugu zako ambao ni mama yako mzazi na ndugu zako pia, au kuambatana na mume wako. Sawa. Na kingine nikukumbushe kwamba wahenga wanasemaga kwamba ni ngumu kumuona mtu anayekimbia katika kundi la watu wanaotembea, lakini itakuwa ni rahisi sana kumuona mtu anayekimbia katika kundi la watu wanaotembea. Sawa. Hebu jiulize ni kwa nini, hebu jiulize kwa nini huo msemo unamaanisha nini?
Hapana Shibo, huwezi kunioa hivyo hivyo. Mimi nimejaribu kuongea na shangazi yangu, lakini ameshindwa kunielewa kabisa. Ameshindwa. Mwenyewe nilikuwa natamani sana ndoa, lakini ndio hivyo, siwezi tena, huwezi tena kunioa Shibo, nielewe.
Namna ipo, namna ipo, usilazimishe eh? Anyway, wewe mwenyewe unajua kabisa mimi siwezi kuishi bila wewe. Kama nikikupenda nishakupenda tayari na siwezi kukuacha. Nafikiri mimi nitakuacha hivi hivi eh? Kama nikuona tuoane hivyo hivyo bila ndoa, shangazi hataki, maisha hiyo eh?
Shika.
Nini?
Mzigo tuelekee Jobu.
Hiyo ni nini?
Kwani hujui unajitoa ufahamu nini Chidi? Hujui? Hivi vinahusu nini? Hujui?
Na mimi sio kwa hiyo kazi. Kwa sasa hivi hiyo kazi mimi sitaki Datunu. Labda tu nilikwambia huo kweli. Hiyo kazi mimi sasa hivi Datunu mimi sitaki. Na tena tena usitaki tena siku nyingine ukanifuata kuja kunilazimisha hiyo kazi mimi niende kufanya. Siendi.
Hivi unajitambua kweli wewe? Sikiliza nikwambie Chidi, unaenda utake usitake, kazini unakwenda. Hivi unategemea unavyokuja hapa Datunu nipe makoko, kuna kilichobaki huko unategemea vinatoka wapi kwa ajili ya kazi hii?
Pote pote Datunu, we mwenyewe unaelewa. Umemuuguza mwanao yule pale sijui miezi mingapi. Ulikuwa unahangaika kwenda kwa waganga. Unaenda unarudi, unaenda unarudi. Kilichomkuta mwanao unakielewa. Leo hii unataka kile kilichomkuta mwanao kije kunikuta na mimi. Ah, iko kitu hakiwezekani. Mimi mwanao umehangaika tu vile. Haya, mimi je?
Sikiliza, mimi sijakuzaa wewe. Hata kama utapata tatizo, mimi sijali, I don't care. Nakwambia hivi tuelekee kazini. Jana tu umetoka kuniomba buku wewe. Unajitoa ufahamu eh? Ni kupitia kazi gani? Ni kazi hii.
Hivyo, yani mwenyewe unazungumzia kabisa ni dhahiri shahiri, yani kwamba unaliweka wazi kabisa hata kama mimi nikipatwa na matatizo hutokuja kunihangaikia. Afu mimi leo nitoe mbaliga zangu niende kutapeli huko kinachotaka kunikuta ndo nikae huko ndani nioze, au utakupona nifukuza. Mimi siendi Datunu, na sio sitokwenda tu, yani kuanzia leo hiyo kazi mimi siitaki na sitaki na sitaki na sitaki tena uje kuniambia. Ndio nishakwambia.
Kwa hiyo hutaki kwenda?
Siendi mimi.
Sasa hapa kwangu iwe mwanzo na mwisho, nisikuone na wala nisisikie Datunu nataka ukoko, kiporo kilichobaki hakuna. Iwe mwanzo na mwisho, nipishe.
Pote.
Naenda mwenyewe.
Sawa, ndio naenda, lakini mimi siendi.
Moto lala nyama mibandama na mapupu kwa kukushauri changamoto pesa kuzipata changamoto kulogana kuamulishana patupu.
Hey, mapenzi ya uongo yameathiri, hakuna gadoa wengine bongo tunadili, kula yetu naijua Mola, wachawi wanafiki makafiri wanatoboa, kunogi kwetu sio siri, shida doa doa, aye, aye, doa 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 doa
Nisamehe mama. Nisamehe. Nimekufanyaje?
Hebu tulia wewe.
Nimekufanyaje?
Toa na viatu ni. Vua viatu. Vua viatu wewe. Unachelewesha muda tuko kazini. Toa na hii. Toa haraka. Uko kazini wewe. Fanya haraka. Ah, sepa.
Shangaa nini? Wewe simama mtu mzima. Nisamehe. Nisamehe. Wewe kusamehe nani wewe?
Imekaaje?
Mbona niko hapa?
Unajua kosa lako? Wewe ndio Tunu mtoto wa mjini unajiita. Mwanamke mwenye nawali zako mjini. Sio maneno yako hayo? Sasa kosa kubwa tulilokukamatia hapa ni swala la kutapeli watu kwa kuwatishia kuwaroga kwa njia ya kishirikina kama ulivyokuwa unamfanyia huyu jamaa. Kukuondoa hapa ni kutoa kichwa chako tu. Huwezi kurudi nyumbani ukiwa mzima.
Sitarudia tena. Nisamehe.
We mama. We mama mtu mzima. Uone mama wenzako wanaofanya mtaani. Yule mama anayeuza mabarafu njiani uona mwana taila yule. Wewe kamwa kuungua na jua sio mchongo, au sio?
Nisamehe.
Wewe umemshika jini kalio. Wewe umeyakanyaga. Ulikuwa na kijana wako kule Mikoroshini. Ukanichukulia simu, hela, vitu vyangu, hadi kofia.
Nisamehe.
Nisamehe. Unatuma vinani vyako visichana vyako vinani visosodu vyako visholo vinakuja. Wallet yangu ameibia. Nakuja pale wewe ndio ule nifukuza.
Nisamehe.
Sasa mimi mliniibia, vijana wako waliniibia. Huyu rafiki yangu naye wewe mwenye si ndio huyu?
Huyo huyo.
Kudadeki zako. Wewe si ndio Tunu? Sasa leo tutakuonyesha maana ya Tunu ni nini.
Nisamehe Sureji.
Sasa hapa leo kuna liki zako utoke ukiwa salama. Kichwa chako tutakitoa na kupeleka kwenye familia yako. Unakaa unafuga mabinti wadogo kabisa unawauza ili upate kula. Ina maana ushindwe kutafuta riziki halali wewe. Ili panga litakuwa ni halali yako. Huwezi ukatoka hapa ukiwa mzima.
Nisamehe Sureji.
Kudadeki zako. Hebu tuondokeni. Kesho ni halali yako, utalala hapa.
Usini.
Bange balitola bosomi somi bebe kabela. Bange balitola bomani mani baleke asili. Onene ayo koleka kabela ya nintensukuma. Onene ayo koleka kabela ya nintensukuma. Ayo koleka kabela ya nintensukuma.
Njoo. Dashak na mamdogo bado hajarudi tu.
Shangazi hajarudi.
Na njaa inaniuma. Na Unola ndo hata hawezi kuvumilia njaa.
Niwasaidie nini kama mna njaa sasa? Yaani kazi ya utaki, kazi kulialia njaa. Si utoke uende huko nje ukapate li mwanaume likupata 250.
Yaani hadi wewe dada binamu unaungana na mama mdogo. Yaani unataka mimi niende nikadange nikazalilishe mwili wangu kweli?
Unadhani mimi shangazi aliponileta hapa mjini nilikuwa hivi? Yeye si ndo kanibadilisha. Kaniletea hadi li mwanaume huko kwa nguvu nguvu likani. Ngoja tu ninyamaze maana utalia bure. Nenda katafute wewe. Unajipa mzigo la kulea hilo litoto. Kwani hilo litoto halina wazazi? Si ulipeleke huko kwa mama yake na baba yake likalelewe huko.
Afu wewe ukome. Dashak na koma. Sio lidogo langu, huyu ni mdogo wangu. Hujui kama nimechangia naye baba huyu?
Koma komeo la mlangoni. Ishawahi kunieleza au?
Afu kwani hujui kama baba amefariki na mama yake pia amefariki? Huyu alikuwa anaishi na shangazi yake. Alafu pia alikuwa ananyanyaswa. Mimi ningewezaje kuacha mdogo wangu akinyanyaswa eh? Kama una jelo basi nipe nikamnunulie mtoto miogo. Wale.
Nani akupe jelo? Mimi. Yaani mimi mwenyewe hapo ungejua nina shida ya buku. Nataka nitoke huko nje nikaitafutia buku nikanunua hata chips.
Uende huko ukakopwe tu. Hauna hata la maana wa hovyo.
Wa! Tena unikome na ukome. Mimi nakopwa. Sikiliza nikwambia, mimi na bwana wangu special ni kitua tu. Kama kwa malikia vile.
Bwana.
Yaani anatoa kila kilichokuwa mfukoni kwake lione kwanza.
Tuondoke Nora.
Sitaki na njaa mimi, naomba ni Mungu mimi ningala vitumbua.
Nani amemuomba buku? Mimi. Mimi nikupe buku. Mwambie tata yako akafanye kazi.
Kwani sionekee mimi ndio inaniuma.
Ulinipa nikutunzie au? Mimi mama yako naniomba buku. Mimi mama yako.
Sasa wewe unamlilia nani? Hivi unaona hapa usa kuna mtu akupa hela hapa?
Sitaki.
Wewe unamlilia lilia nani? Nitakurudisha kwa shangazi zako kwa nyanyafi wewe.
Hebu ondokeni hapo bwana, mnanipigia shangazi hapa leo.
Ukafanye nani bwana toka.
Eti Mama mdogo hajarudi utakoma.
Najiuliza maswali, hivi kwa nini tunapotea? Hatupo kama zamani, sijui wapi tunapoelekea.
Odi.
Maana malumbano kila kukicha, uongo unakifisha, uchawi kila kukicha.
Kachidi.
Katuni ukarudi.
Hata hajarudi tangu asubuhi, bado hajarudi.
Yarudi. Nyie mmekula na msosi ndani.
Wewe tunakokula kula. Yaani mama hajarudi, afu tena tunatuuza masuala ya chakula. Hivyo unajielewa kweli wewe? Sio nyinyi njaa inatuuma mpaka tuelewi.
Hata ukoko hujabaki.
Mama yangu. Wewe unafikiri hata makoko yenyewe yangebaki sisi tungekugea? Tungekula yote. Kachidi, nikwambie kitu, twende migodini.
Wewe unasemaje? Wewe chizi eh? Wewe unajielewa? Hivyo akili yako inafanya kazi kweli kichwani mwako? Wewe umetoka kutibiwa juzi wewe tu. Tumetoka kuhangaika hizo tunaenda kwa ganga tunarudi. Si wewe? Umekaa ndani ujielewi zezeta kabisa. Leo hii uje kuniambia tena masuala ya migodi. Nisikize kwa makini. Mimi mama yako nilishamkataza tangia asubuhi, nilimkatalia masuala hayo hayo ya kazi hayo. Sitaki kabisa niambie masuala ya kazi na nimeshajitoa kabisa rasmi. Nashangaa unakuja kuniambia masuala ya migodi, wewe unaelewa kweli wewe?
Bwana, kwani uliumwa wewe na wewe? Oh, yani hiyo ni ajali kama ajali nyingine ya kazini. Sasa unaogopa ogopa nini? Hiyo ni hofu yako ya maisha yako.
Ajali nyingine? Yaani ajali nyingine? Unakaa kabisa wewe unaongea tu ajali hiyo kama ajali nyingine.
Kwani migodini ndo wapi?
Afu mtoto mdogo acha mambo yako wewe. Wewe ni bado ni mtoto mdogo afu nataka ujue masuala ya wakubwa. Tulia hapo.
Kwani mimi nahisi tunalingana?
Unalingana na nani? Pusi nini? Unajua buku inavyotafutwa wewe? Unajua buku inavyotafutwa?
Kwani si uniambie na mimi nijue migodini ndo wapi au?
Usinizoee. Tulia hapo.
Niambie na mimi nijue migodini ndo wapi?
Sio lazima ujue. Na ukijua kitakusaidia nini? Muone.
Haki ya Mungu, yani wewe ndo una kichwa kigumu kishenzi anielea. Mimi leo ndo nimekuja kuamini. Yaani wewe una kichwa kigumu sana. Nusu ya kufa nikwambie. Jinsi ulivyokuwa umekaa ni kama zezeta fulani. Leo wewe unakuja kuniambia mimi masuala ya migodi.
Mbona mkuja kuomba ukoko? Nenda huko.
Una hakika amekuja kuomba ukoko hapa?
Ndio mkuja kuomba ukoko.
Ndio ndio ukoko mpa wako na ukoko vipi?
Unakuja tu nataka kula, nataka kula, nataka kula, alafu tafuta unakataa. We vipi? Shoga yangu. Si unataka kujua migodini ni wapi? Yaani tukienda migodini wewe utashiba wewe. Yaani tukipata buku, tunakuja tunakula kachori yetu, tunakuja tunakunywa na maji, tunalala. Ama vipi?
Kwani migodini ndo wapi? Si uniambie na mimi nijue huko niende.
Na wewe unataka ujue kabisa na wewe. Kwani tukienda kule si utajua bwana na wewe? Si utaenda kuniona mimi?
Si unaniambia nihakikishe kabisa.
Wewe unahisi wewe umeshiba wewe. Mimi nakwambia twende kazini utaki. Twende migodini. Sio lazima ujue unaenda kufanya nini. Usitaenda kuniona mimi.
Sawa, twende. Mimi ndio inaniuma hapa bala.
Ngoja nichukue uniform afu twende. Au basi tuondoke tu. Leo mambo.
Vinyi watoto kuna wakubwa. Mimi si kama kakako napaswa unisalimie wewe.
Dosikia. Shikamoo makelele, heshima pesa, una buku hapa?
Buku sina, hapo hata ningekuwa nalo mimi singeweza kukupa mtoto.
Sasa subiri, si utaki kutoa buku mimi nitakuonyesha.
Wewe, mwenye wangu unapeleka wapi? Unapeleka maji wewe? Tulia. Huyu mtoto ananishikilia mimi kisu, anitishia mimi kisu. Ngoja nikuonyeshe kwamba mkubwa ni mkubwa, afu mtoto abaki kwa mtoto.
Tusamehe! Aturudi tena, tusamehe.
Kwenu wapi? Kwenu wapi? Naomba nipelekeni wapi?
Kule kwa Datunu, tusamehe. Aturudi tena kule kwa Datunu kule mba.
Ah, naomba nipelekeni, naomba nipelekeni.
Tunakupeleka njoto lakini tuachie kwanza.
Ah, ondoka nje. Wewe ondoka, nikwambia wewe. Twende.
Kuna shida gani kwani?
Huyu ni Mwanao?
Hapana, mdogo wangu.
Umemfunza? Umemfunza vizuri?
Ndio.
Kwa nini naenda kwa kaba watu kule njiani?
Amekuibia wewe au?
Ina maana unielewi unachokiongea au? Unielewi?